Chanting slogans and holding placards, Githogoro slums residents expressed frustration over a prolonged power blackout, which they say has paralyzed their livelihoods and led to closure of small businesses.
Mimi nauza makaa, nauza na malimali. Hiyo malimali yangu nimekosa kuuza kwa sababu kifaa yangu ile natumia chombo, sina mahali pa kuchajia stima.
Nauzanga maziwa na saa hii freezer yangu iko kwa nyumba. Nilifunga kazi, siuzi maziwa, watoto wamefukuzwa shule.
Ukiingia kila plot unapata mita ziko na watu wanalipa token. Hakuna siku ile mtu amekosa kununua token, lakini tumekatiwa stima. Mara tunaambiwa transformer ni mbaya.
Elsewhere, sugarcane farmers from Nzoia and Naitiri regions have called on politicians from Western region to prioritize their welfare rather than using the sugar sector as a political battleground.
Maandamano sisi ambapo tunaona mkulima tu kama mimi, kama unaongea na mambo ya maandamano kwa mkulima, what interest do you have kwa huyu mkulima? Interest ya mkulima ni mbolea, interest ya mkulima ni soko, interest ya mkulima na alipwe kwa wakati, in time.
Meanwhile, drama and chaos ensued at the Busia County Assembly after a fierce verbal exchange between nominated MCA Irene Edua and Angeline Wasike quickly turned physical. Amid accusations of budget violations, abuse of office and gross misconduct in the assembly, Speaker Richard Ochalu was forced to suspend proceedings.
Order. We shall allow one member to second this motion.
On health services, Meru Teaching and Referral Hospital is collaborating with the Ministry of Defense in a major transformation of the facility.
Our patient will be able to get a self-centered treatment plan in Meru County, where you have from diagnosis to treatment plan in level 5. I mean level 6.
Finally, opinion leaders in Kuria have condemned recent remarks by Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno, who referred to members of the Kuria community as Tanzanians, who termed it as insightful, especially in the context of an ongoing land dispute in the area.
Kuna viongozi ambao wanachochea vita baina ya Ng'ata na Gwitembe. Na hao viongozi wanajulikana wazi kwa majina, kwa vyeo na kwa sura. Tunasikitika kwamba serikali haijawahi chukua jukumu lolote la kuweza kushika na kushtaki jamaa ambao wanafanya maneno kama haya ya incitement.